Habari gani mwanafamilia wa Wasafi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe bana. Tuko hapa na BRINA. BRINA bana ni mshemeji yetu kwa Harmonize bana. Shemeji yetu huyu mzungu. Kipenzi cha watu bana. BRINA bana yupo Rwanda hapa tu karibu Kigali. Ameshare kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuonyesha location yupo Kigali Rwanda bana. Shemeji yetu yupo hapo Rwanda tayari. Shemeji yetu yupo hapo Rwanda tayari. Ni hatua chache sana kuingia Tanzania. Kwa ndege ni masaa 4, kwa gari ni masaa 6, kwa miguu ni masaa 8. Take Konde back to BRINA bana. Konde back to BRIMA bana. Watu wamezungumza bana, Konde Boy rudi kwa BRIMA. Mrudie BRIMA bana. Yupo karibu tu hapa. Kwa ndege ni masaa 4, kwa kutembea kwa miguu masaa 4, masaa 8, lakini kwa gari ni masaa 6 bana. Kweli Wambea, Bongo ni nchi yetu bana. Wambea kweli tunayo kazi. Unaona bana, hivyo vyote vinawezekana, tatizo ni KAJALA. Wadau walianza kuzungumza ya kwao bana, baada ya BRIMA kusogea hapa nchini Rwanda. Hivyo vyote vinawezekana, tatizo ni KAJALA. Ni tatizo kubwa ni KAJALA. Lakini huyu hapa anang'ang'ania demu wa mtu mwingine aliyezalishwa na P-Funk Majani. KAJALA anaingia mara saba kwa hili litoto bana. KAJALA anaingia mara saba kwa shemeji yetu ambaye ni BRIMA bana. Lakini huyu hapa alikuja, yani Rwanda kwa ndege masaa 4, kwa gari masaa 6, kwa miguu masaa 8. Asante jamani Tanzania, asante, asante Tanzania. RWANDA kweli kwa ndege masaa 4, kwa gari masaa 6, kwa miguu masaa 8. Asante Tanzania bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema, huyu hapa alikuja akazungumza ya kwamba kwa ndoto ni masaa 10. Kwa ndoto ni masaa 10. Lakini huyu hapa alikuja, njoo Bongo Makonde yuko singo. Njoo Bongo Makonde yupo singo bana. Makonde yupo singo. Lakini hapo ni bora atembee kwa miguu kabisa, maana saa 8 ni chache sana, atamkuta Konde Boy bodyguard anamsubiri. Atamkuta Konde Boy bodyguard atakuwa anamsubiri bana, atembee kwa miguu bana. Akija tutamkunjia huyo, saizi ni zamu ya Farida. Akija tutamkunjia huyo, sasa hivi ni zamu ya Farida. Ni bora aende kwa miguu ili awahi, ni bora aende kwa miguu bana ili awahi bana. Lakini huyu hapa alikuja akazungumza ya kwamba da, Baby mama kasogea karibu, ameona Makonde kachanganyikiwa, ni bora aanze kujisogeza taratibu ili aje aokoe jahazi. Baby mama kasogea karibu, ameona kama Makonde vile anachanganyikiwa. Ni bora aanze kujisogeza karibu ili aje aokoe jahazi. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba hakika huyu ni mrembo tena bado ni mdogo, mtoto mbichi mbichi Makonde. Farida ana nini? Mbona kazeeka, umri umeenda. Chukua huyu binti mdogo anayelingana na mtoto wa KAJALA Masanja kwa umri. Chukua huyu mtoto mdogo anayelingana na mtoto wa KAJALA Masanja kwa umri bana, chukua. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba uliacha mke, uliacha mke ukapata mke, unafata malaya. Da! Aliacha mke akapata mke, akaacha mke akafata malaya. Inamaanisha alimwacha Sara, alikuwa ni mke wake wa halali kabisa wa ndoa, unaona, akampata BRIMA, lakini naye kamwacha, karudi kwa malaya. Hivi ni kweli? BRIMA jamani, Harmonize mrudishe BRIMA. Kaja kutoka huko Australia, anakuja kwa ajili yako. Usifikiri kaja Rwanda tu kwa sababu ya misheni zake. Hapana, kaja kwa sababu yako. Achana na KAJALA huyu muuza kei. Achana na KAJALA huyu muuza kei. Chukua toto potabo, mtoto mdogo BRIMA. Chukua toto potabo, Mtoto mdogo Blima bana, chala na KAJALA bana. Watu wanashauri bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Harmonize kweli ni mamua, wewe ni kubwa jinga. Na mganga aliyokuloga kwa KAJALA ameshakufa. Fumbua, amka kwenye huo usingizi mzito. Fumbua, amka kwenye huo usingizi mzito uliolala. Acha kuota, acha kuota mchana. Amka, amka baba, amka. Naona kakazia sana. Amka, amka, amka baba, amka. Acha kulala. Unalala wakati ni muda wa kazi. Twende tukalijenge taifa. Blima yupo Rwanda hapa Kigali. Fanya kumfuata. Fanya kumfuata, umebembeleza vya kutosha. Kusamea amesha kusamea, tatizo ni kurudiana tu. Kusamea amesha kusamea, tatizo ni kwenye swala tu la kukurudia ndio tatizo kubwa. Amka, amka Harmonize bana. Amka bana. Watu mashabiki wa Harmonize naona wanamwamsha, wanaona kama Harmonize kalala kwenye usingizi mzito sana bana. Unaona bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hakika sisi tunakupenda na mzazi anaokupenda hawezi kukuacha udumbukie. Lazima atakuonyesha njia iliyo sahihi. KAJALA kwako sio sahihi, tafuta mwanamke mwingine. Hakika wanampenda. Mzazi anayekupenda hawezi kukuacha ukadumbukia kwenye shimo. Kwenye shimo. Kweli. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, weka comment yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe bana. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, lakini kama hujasubscribe na kuomba subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele iguse mara moja, tutakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.